Ali Hirir, ni kijana tulizaliwa na yeye hapa. Alikuwa anaongea, anasema sisi watu wa Lagdera tumeingia hapa kaunti ya Isiolo kilomita 5, lakini hawajafata sheria. Kuna Modogashe Declaration imefanywa mikataba chini ya miti hii kuongea vile jamii wata engage ama wataongea kuomba mambo ya nyasi ama kutatua shida kama ya kuua. Kwa mfano, imesemekana ukiua mtu mmoja unalipa gamia 100. Hiyo sheria yote hiko. Kama hiyo sheria ingefuatwa leo hatungekuwa hapa. Bila kufata hiyo sheria wanaingia alafu wanaongea vile wanaongea, ati ya kwamba wale wanazoea kuua waue. Nimekutumia hiyo information, nilikuwa na expect huyo mtu ashikwe, lakini mpaka sasa ako nje. I have to tell you this ndio ujue sisi ndio tunakosewa. Ya pili, tumesema wakati tulikutana na both of you mbele ya CS Matiang'i, tulisema mambo ya boundaries lazima ikuwe addressed. Nyinyi ndio mnafanya tukosane na Waislamu wenzetu because mnajua boundary ni administrative unit ya serikali. Mkiketi hapa wawili, mnajua boundary zote zinapita wapi. Kwa nini msitatue? Ndio mtu kama ameingia Wajir ajue ameingia Wajir, mtu akiingia Isiolo ajue ameingia Isiolo. Si ati mambo ya ardhi, hii ardhi ni kubwa inatutosha. Ndio kama kuna mtu atakosea, huyo mtu aweze kufuatwa, ajulikane ako wapi, iko shida gani? Why can the government follow? Very simple. Kwa hivyo mimi nawaomba watu wetu, kwa sababu inaonekana iko njama ya kufanya sisi tuendelee kupigana kama nchi ingine ama watu wengine wakiendelea. Mimi naomba tuache hii mambo ya kuturudisha nyuma. Sisi wenyewe tutafute mikakati ya kuhakikisha shida zetu zimeisha, kwa sababu hao watu wa serikali kama wangetaka wangefata hizo mbinu zote. Nikimalizia, mimi nataka niseme hivi. Mimi nataka tukitoka hapa tupewe meeting ambaye itatukalisha sisi na tutafute solution ya ukweli. Na mkitoka hapa, kwa sababu CS Matiang'i wakati tulikuwa na yeye tarehe 6 mwezi wa 7 alituhakikishia kwamba kwa wiki 2 askari yetu ya KPR tutarudishiwa. Saa hii sasa inaenda kuwa 29 days tangu alipeana hiyo ahadi, haijarudi. Bwana RC, ukitoka hapa ni barua moja tu utaandika turudishiwe, so that wenzetu kutoka Lagdera wako na KPR wanakuwa protected, ya Wajir East wako naye, ni sisi hatuna. Kama sio hiyo ubaguzi, sijui ni ubaguzi gani ingine mtatafuta. Hakuna vile mnasema watu wa Garissa ama hapana bana, wacha nimalize. You can't push me bwana RC. Mimi nimechaguliwa na hao watu. Yes. Wale wako na haraka tafadhali kina Kolosh muende, wacha sisi tubaki na wazee tutatue. Sisi tunasema hivi. Sisi tunasema hivi. Tuliuliza ni kwa nini watu wa Lagdera wanapewa KPR, tukaambiwa wako na threat ya Al-Shabaab. Al-Shabaab gani watapiga Banane bana RC wakose kupiga Garbatula? That is biasness. Nyinyi mnatuonea, sisi tunataka turudishiwe askari ya KPR. Nikimalizia, tafadhali na kuomba wale wameingia katika Isiolo County, kwa sababu salama, kila mtu akikaa na bibi yake, hakuna mtu atakuja kukosana. Usiwache bibi yako nyumbani ukuje kwa bibi ya mwingine. Hiyo ndio watu wanasema. Tafadhali sana, watu wakae mpaka sisi tuongee, tukubaliane. Asante sana.
Haya, asante sana mama.